Niaje, habari gani nzuri sana. Ni sauti ya Lunyamadi Zumliuka, a boy from Njombe place to be. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kuhusiana na accessory. Hivi ishawahi kutokea siku umepalanganyika zako, umechukua chaja yako ya simu vizuri kutoka kwenye package nzuri, ukaichanganya vizuri, ukaitoa, umeona kwenye box safi kabisa, umetoka nayo dukani, alafu bahati nzuri ikawa ni original, shafahamu. Baada ya kuunganisha, ukachukua na simu yako pendwa ukaunganisha kabisa, ndio process zote umefuata, alafu ukaenda sehemu ya kuweka cable ilipo, ukaweka vizuri, una uhakika kabisa simu yako ni inachaji na ni usiku, unaendelea na mishe zako, kumbe umesahau ku switch on ili simu yako ipeleke chaji. Vipi, ishawahi kukutokea hiyo? Okay, sawa. Sasa leo tunazungumzia na chaji aina ya Apple, una iPhone X. Hii ni miongoni mwa chaji ambazo ni pendwa kwa sasa kutokana na uwezo wake mkubwa, kwamba unapata USB yako nzuri imara ambayo ina 2 in 1 side ya kuchaji, yani unachaji upande wa kwanza na ule upande wa pili pia inaweza kuchaji vile ambavyo wewe unahitaji. Kwa hiyo hizi ni chaji ambazo rangi yake moja kwa moja ni nyeupe na ina uwezo mkubwa katika kufanya kazi kwenye kuchaji simu yako pendwa ya iPhone, wengine wanapenda kuita Apple. Na nina power adapter USB yenye 5 na ina ulinzi mkubwa, na hii hapa unaweza ukawa unaweza kufanya nayo safari, yani ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni nzuri kwenye kubeba, sio nzito sana. Unaweza ukaliacha box hili kwa sababu kama utakuwa unataka kwenda na boxi pia hauzuii, lakini unaweza ukaliacha boxi ukaibeba chaja yenyewe ukaendelea na mishe zako pia. Na pia mbali na hiyo pia kuna USB, unajua kuna USB za type C. Unaweza ukawa labda haupendi kutembea sana na chaji complete, ukawa unatembea na USB, kwa sababu zamani tulikuwa tukienda kwa bibi tunauliza, kabla ya kuuliza kama kuna chai, basi tutauliza vipi bibi, kuna chaja ya pini ndogo? Lakini saizi imekuwa tofauti, unauliza bibi, kuna chaja ya type C. Sasa hii hapa ni USB ya type C, USB ya type C cable ambayo itakufanya wewe ukawa suitable kwenye safari zako, ukawa unaenda popote kokote na ukaitumia. Kwa hiyo wewe ukifika kama sehemu itakuwa ni ofisini, ipo sealed kabisa, ni ofisini, unaenda kuitumia kwa ndugu jamaa na marafiki pia, na hii itakufanya wewe uwe miongoni mwa wale ambao watakuwa ni wajanja, hawatapata tabu sana kuazima chaja kwa jirani. Shanifahamu hiyo, unaparanganyika asubuhi unakwenda kwa jirani kuomba chaji. Vitu kama hivi vinaweza vikakusaidia. Hii hapa ni Type C USB, kampuni ya Oraimo, miongoni mwa kampuni ambazo zinatengeneza bidhaa bora ambazo zikiingia sokoni zinafanya vizuri. Nembo ya Oraimo inafanya kazi kubwa na ni nzuri pia, inaaminika, na hii itakufanya usiwe na stress au ukawa na pressure kuhusu kitu chako kuisha haraka. Si unajua mawasiliano ni kitu cha msingi. Ni hivyo ambavyo leo tulikuwa tunakumbushana. Kwa hiyo usisahau kwamba ukiweka simu yako chaji usiku unapokwenda kulala, hakikisha kwamba chaji inapelekwa kwenye simu ukiwa umeiwasha kebo yako ikiwa on. Ukiweka off, ukiamka asubuhi unataka kuparanganyika na kazi nyingine, ratiba zitakubana na utashindwa kuendelea kufanya kazi vizuri kwa sababu simu yako inakuwa haijajaa. Shafahamu eh? Yani hayo ambayo niliweza kukuandalia leo kwenye kutuzungumza kuhusu accessory. Instagram, Facebook, Twitter anatumia jina la Dizo Click, na kuhusu accessory ni check kwenye Dizo Accessory. Nasema ukifikiria kuhusu accessories, Fikiria kuhusu Dizo Accessory. Here we go.